Nimesema kwa ujumla, na utaratibu huu ninaomba uwaguse wote, shule zote za sekondari, kwa sababu ufaulu ukiwa mzuri haijalishi private, haijalishi serikali. Tunataka sisi Malinyi tutoboe, na nawaambieni tunatoboa. Chakula shuleni kiwepo, chakula shuleni, maelekezo haya ni lazima, hasa kwenye madarasa ya mitihani. Kama mnaweza kushindwa katika madarasa mengine ya jumla ya mitihani, form 2, form 3, form 4 na form 6, sababu ni bodi. Walimu wangu niwaombeni. Of course naomba kiongozi nawaombeni, lakini maelekezo pia nawaombeni, maana tunawategemea kama nilivyosema na Chama cha Mapinduzi. Tunawategemea sana walimu wangu, yani nawategemea sana katika jambo ili watoto wetu wafaulu. Kwa hiyo watendaji wa kata na vijiji, hakikisha kila mzazi mwenye mtoto shuleni anapeleka chakula. 24 chakula ni lazima kwenye shule zetu za sekondari, cha mchana, sisemi cha usiku, sije mkasema cha mchana kweupe hasa. Na kama mzazi hatoi hela, anamtoa shule ya kamata weka ndani. Mtendaji wa kata usimhurumie mzazi. Sasa sitaki maneno mengine. Lingine, walimu kwa maana hiyo sasa, baada ya chakula kuwepo, watoto wanapata chakula cha mchana, walimu wafundishe mpaka saa 10 jioni. Mitihani yenye viwango, na ikibidi tu mwalimu asisahihishe mwenyewe, ila wabadilishane mwalimu mwingine. Haya ni maelekezo yatawasaidieni kujipima, kupimana huko. Mitihani kutunga yenye viwango, utamjua mtoto wako yukoje. Na mitihani hii sasa hapa tunakuja hivi. Mitihani kwa mfano kama mitihani ya mkatengeneza kata kwa karibu kuungana kwa mitihani au mitihani ya kiwilaya, mkurugenzi changia pesa kwenye mitihani ya vipimo ya kiwilaya, lazima mitihani mazoezi ya kutosha. Kama hawana karatasi waandike kwenye ubao. Kwa hiyo kama andika kwenye ubao, na lazima leo. Kama hamna karatasi, hamna ubunifu wote. Mkiona ushirikishaji wa wazazi kule, wakiona mkakati huo, watawashirikishia, watamshirikiana kwa shule, wataleta hela kwa ajili ya kununua gridi na karatasi. Na mwanafunzi akienda shuleni apewe mazoezi ya kutosha, ili akienda nyumbani afanye homework, akirudi zikague. Kimsingi, tengeneza adhabu rafiki ya mtoto. Hajamaliza kazi, mpe kazi nyingine, msimamie. Chimba kisiki, kama kisiki kwa hiyo shule ya Mungu. Chukua jembe kachimbe kisiki. Kazi adhabu za kimaendeleo. Nini maana? Watoto wajishinde. Wazazi muambie. Mazoezi ndio yanaweza kufanya mtoto atoke kwenye zero. Watoto wafanye mitihani migumu. Mada zote katika darasa la mtihani. Mada zote katika darasa la mtihani. Kwa form 2 na form 4, mwisho tarehe 30 mwezi wa 7. Zile zimeisha zote. Kuanzia mwezi wa 8, wa 9, nadhani wa 10, miezi mitatu ni revision. Kwa upande wa form 6, kwa upande wa form 6 ambayo sekondari kipimo peke yake, ifikapo tarehe 30 mwezi wa 3, kama mmemaliza sasa nakushukuru. Mwezi wa 3 ujao nakuja kukagua mada zenu. Kwa hiyo 30 mwezi wa 3, mwezi unaokuja, mada zote za A level kwa upande wa form 6 ya kipimo ziishi. Nina uzoefu terminology za kimtihani walimu wengine hawazijui. Maana yake ni describe, illustrate, evaluate, give an account of na kadhalika. Hawazijui. Hizo mnajifundisha bila sasa mwalimu ameshauri hapa. Mtaalamu wangu wa udhibiti bora, tembea katika shule hizi. Fanyeni semina za mara kwa mara, kukutana walimu, kupeana ABC za namna ya kuuliza maswali na mnapeana rehearsal ili tuondokane na zero. Na nikashukuru sana kwa sababu najua principle hiyo hiyo. Ukiondoa zero, mwalimu mmoja kama amesema pale. Ukiondoa zero huku unapandisha. Lengo lote kuu Ni kwa